Amekutenga, mama mkwe amekutenga, mawifi amekutenga, lakini yuko Yesu Kristo anaweza kufariji siku ya leo, anaweza kukumbatia siku ya leo. Usiangalie mazingira yako, usiangalie hali ulionayo. Yuko mwanaume mmoja anaitwa Yesu Kristo, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu. Ile magari inaondoka akishuka ndani yako, ile nguvu ya uzoefu inaondoka akishuka ndani yako. Ukimwonyesha waliosema utafika, watashuhudia ukifika. Waliosema utakufa masikini, watashuhudia utajiri. Sema amen.
Tena ni ajabu kwa akili zetu tusingeweza, lakini ni wewe tu umetuwezesha. Hallelujah.
Leo ni jioni njema kwa ajili yako, sema amen. Leo utaenda kumwona Mungu, sema amen. Nimefurahi kuona watumishi wa Mungu wazuri kabisa, wamejaa mafuta ya kimungu. Hebu wapigie makofi ya watumishi wa Mungu. Hawa watumishi wa Mungu wana upendo sana.
Hallelujah.
Hebu ongezee makofi tena. Wengine hawa tunawafahamu, si ndio?
Amen.
Wapo pamoja na sisi wiki nzima, sema amen.
Amen.
Lakini nafurahi kukuona wewe ukiwa na afya njema, ukiendelea kupiga hatua.
Amina.
Hebu jipigie makofi wewe mwenyewe. Lakini nimefurahi kuwaona waimbaji wote kwa ujumla. Hebu wapigie makofi.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana. Hawa ndugu hawa walipokuwa wanaimba nitamani niruke hapa.
Amina.
Yaani unajua kuna mtu anaimba unaona kabisa kitu kinatoka ndani. Hebu wapigie makofi bwana.
Amina sana, amina.
Mimi nitamani waendelee kuimba. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu awabariki sana. Sijui bi nani anaangishe? Mungu awabariki sana. Mlishika tu anaangishe. Haleluya.
Amen.
Basi bila kupoteza muda, chukua Biblia yako na daftari. Na leo ni siku ya kipekee sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Andika kukaa pamoja na Mungu au kutenda kazi pamoja na Mungu. Asilimia kubwa wengi anajifanyia wenyewe tu mambo pasipo Mungu. Na hakuna jambo ambalo ni baya kama kufanya kitu bila Mungu.
Amen.
Iwe ni kazi yako unayoifanya, iwe ni ajira, iwe ni shamba, biashara, chochote kile, ni hatari kubwa kufanya pasipo Mungu.
Amen.
Asilimia kubwa wengi wanapata vita katika kazi wanazofanya kwa sababu wamefanya pasipo Mungu. Ndio maana leo Mungu amenipa message ili kuanzia leo uanze kufanya vitu pamoja na Mungu.
Amen.
Na kwa sababu hiyo Mungu anaenda kuonekania jioni ya leo kwa jina la Yesu.
Amina.
Hautatoka kama ulivyoingia kwa jina la Yesu.
Amina.
Utatoka ukiwa ni mtu wa viwango vingine kabisa.
Amen.
Utatoka ukiwa na ufahamu mwingine kabisa.
Amina Bwana.
Utatoka ukiwa na utashi mwingine kabisa.
Amen.
Utatoka ukiwa na nguvu nyingine kabisa.
Amina.
Hautatoka ukiwa dhaifu kiutendaji.
Amen.
Hautatoka ukiwa dhaifu kiafya.
Amina.
Hautatoka ukiwa Dhaifu kiufahamu, utatoka ukiwa na upako, utatoka ukiwa na nguvu, kwa maana jioni ya leo Mungu anaenda kutenda jambo jipya ndani yako, anaenda kufanya jambo jipya ndani yako, anaenda kugusa maisha yako, anaenda kutia nguvu katika jambo ulikuwa unalifanya.
Amina. Amen. Amina. Ndio. Amina. Amina, Apostle. Amen. Amina. Amina.
Haijalishi ulikuwa unaimba, leo utapokea upako.
Ndio. Amina.
Utakapokuwa unaimba, nguvu ya Mungu inaenda kujidhihirisha katika uimbaji wako.
Ndio. Amina. Amen.
Utakapokuwa unafanya biashara, nguvu ya Mungu inaenda kujidhihirisha katika biashara yako.
Ndio. Amina.
Lolote unaenda kulifanya, Mungu aliye hai anaenda kujitukuza ndani yako.
Yes. Ndio. Amina, amina, amina.
Amini hilo.
Amina, Apostle.
Hakuna jambo ambalo ni hatari kufanya kazi bila Mungu.
Ndio, Apostle. Amen.
Hata watumishi wa Mungu, Yesu aliwakataza, alisema subirieni mpaka mvishwe ule uwezo utokao juu, ndipo mwende mkahubiri habari njema, ndipo mwende mkawe mashuhuda.
Ndio, Apostle. Kabisa. Ndio. Amina, Apostle. Ndio, Apostle. Amina. Amen.
Hauwezi ukawa shuhuda ya Mungu uliyekamilika kama una uwezo wa kimungu ndani yako.
Ndio. Ndio. Amina, Apostle.
Kinachofanya ushuhuda wako uwe na nguvu kwa watu, uwe na manukato kwa watu, uwe na kibali kwa watu, ni pale ambapo ndani yako unapokea uwezo wa Mungu.
Ndio. Ndio. Ndio, Apostle. Ndio, Apostle. Ndio.
Sema amen.
Amen.
Nisikize vizuri,
Amen.
hakuna jambo lolote iwe kuhubiri, hatuhubiri tu pasipo uwezo wa Mungu, iwe kunena, iwe kutamka, iwe kufanya kazi, iwe kuimba, iwe uinjilisti, chochote kile usifanye bila nguvu ya Mungu.
Ndio. Amen. Ndio. Ndio, Apostle. Naam. Ndio, Apostle. Amina.
Hakikisha kwanza kabla hujafanya umeona mahusiano ya Mungu yako vizuri.
Ndio. Naam.
Leo tumetengeneza watu wa ajabu, tumetengeneza kanisa la ajabu, tumetengeneza kanisa la ovyo.
Ndio. Kweli, Apostle.
Kwa sababu gani?
Ndio.
Watu wanajiendea tu kwa Yesu bila kuamua kubadilika, bila kuamua kukaa na Mungu.
Jesus. Ndio.
Na ndio maana leo tumetengeneza watu ambao wako ndani ya kanisa lakini hawana ushuhuda, hawezi kumwokoa hata mmoja.
Ndio. Jesus. Ndio.
Hata mtu akimwambia nimeokoka anashangaa, wakokoka kwa wewe kwa sababu gani?
Ndio.
Si kwa sababu unamsikia kitu, ni kwa sababu ndani yake hakuna ushuhuda wa Mungu ndani yao.
Ndio. Amina.
Lakini siku ya leo, kuanzia leo utapokea ushuhuda wa Mungu kwa jina la Yesu.
Yes. Ndio. Amina.
Halo, hatufanyi tu bila Mungu.
Amina, Apostle. Amen.
Ndio maana wengi mnaanzisha biashara zinakufa.
Ndio. Ndio.
Unaanzisha jambo linaishia njiani.
Na.
Leo unakuta watu wengine mahusiano yanaishia njiani.
Ndio. Amen.
Kwa nini? Mumeanza bila Mungu. Lakini siku ya leo utapokea nguvu ya Mungu na itaanza kukuongoza namna gani utembee, namna gani ufanye, namna gani utende, namna gani uhubiri, namna gani ufanye kazi, namna gani uishi.
Ndio. Amina, Apostle. Ndio. Amen. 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 Amina. Amina. Amen.
Hakuna jambo zuri na la furaha na la maana kwenye maisha kama kufanya pamoja na Mungu.
Ndio. Ndio. Amina, Apostle.
Kwanza moja, ukifanya pamoja na Mungu, kila jambo unalofanya linakuwa liko ndani ya uwezo wako, unalifanya bila ugumu.
Na. Amen. Ndio. Amina. Amen.
Hata ukihubiri hautumii nguvu sana, hata ukishuhudia watu hautumii nguvu sana, kwa sababu maisha yako yenyewe ni ushuhuda.
Amina. Ndio. Amen. Amina.
Sema amen, sema amen.
Amen. Amen.
Lakini kama umekosa uwepo wa Mungu ndani yako, umekosa roho wa Mungu ndani yako, hata uambie watu maneno 1000 kwamba mimi na Mungu, kwamba mimi nimeokoka, hauwezi kukuelewa, kwa sababu wokovu haupo kwenye mdomo tu, upo kwenye maisha halisia yako unayoishi.
Naam, Apostle. Ndio, Apostle. Ndio, Apostle. Na. Ndio. Amina. Amina. Amina.
Sema amen.
Amen.
Soma Matendo ya Mitume ngapi ile? 8:1 au 1:8?
Matendo ya Mitume sura ile ya 8 kuanzia ule mstari wa kwanza.
Anasemaje?
Anasema siku ile kukatukia adha kuu.
1:8.
Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza na ule mstari wa 8.
Haraka.
Biblia inasema, lakini mtapokea nguvu
Inasema, lakini Pokea nguvu
Akisha kuachilia juu yenu
akiisha kuachilia juu yenu.
Roho Mtakatifu.
Nisikilize, kinachotangulia sio nguvu, kinachotangulia ndani yako ni Roho Mtakatifu.
Amina. Amen. Ndio.
Baada ya Roho Mtakatifu ndipo nguvu inakuja ndani yako.
Amen.
Haiwezi ikaja nguvu ya utendaji, nguvu ya kibali, nguvu ya ushawishi kama ndani yako hajaingia Roho Mtakatifu.
Ndio. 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 Amina Apostle.
Kinachofanya ufanye mambo kiurahisi, ufanye mambo kiwepesi, ufanye mambo bila shida, ni pale ambapo ndani yako amekujilia Roho Mtakatifu.
Ndio Apostle. Ndio Apostle. Naam Apostle. Amen.
Na siku ya leo sharti ujiliwe Roho Mtakatifu.
Ndio Apostle. Amina.
Lazima upokee Roho Mtakatifu, lazima upokee Roho Mtakatifu.
Amen. Amina Apostle.
Nasema lazima upokee Roho Mtakatifu, kwa maana ukishapokea Roho Mtakatifu nguvu inakuja ndani yako.
Ndio. Amen.
Nguvu gani? Nguvu ya kufanya mambo kwa unyofu, nguvu ya kuwafanya watu waokoke, nguvu ya kuifanya familia yako ambayo haijamjua Yesu, haijamuelewa Yesu, ipate kumwelewa Yesu kupitia wewe uliyepokea nguvu ya Roho Mtakatifu.
Amen. Ndio. Amen. Ndio. Amen. Amina.
Hawawezi kumwelewa Yesu wako wakati ndani yako hawaioni nguvu ya Yesu.
Ndio. Ndio. Amina.
Sema amen.
Amen.
Mtu anakuambia nimemshuhudia mama hataki kuokoka. Wewe hajaiona nguvu. Nakwambia huko hajaiona nguvu. Watu wanaopiga piga mdomo huko si hajaona? Sema amen.
Amen.
Unajua mtu ni rahisi kuongea wakati hajashuhudia nguvu. Wengi mnatumia nguvu sana ya kuwashawishi watu wakuelewe kwenye mambo yako na pia matokeo.
Ndio Apostle. Naam.
Kwa sababu gani? Umekosea kanuni.
Amen.
Hakuna kanuni ya kuona matokeo bila ya yeye anayeleta matokeo ndani yako kuwepo ndani yako. Lazima awepo ndani yako kwanza, ndio utaanza kuona matokeo, ndio utaona ajira, ndio utaona uzao, ndio utaona afya, ndio utaona ufaulu.
Amina. Ndio. Amen. Amen.
Sinaongea na watu hapa, naongea na watu walio hai.
Amina Apostle. Amen.
Unahitaji kuona matokeo bila ya yeye mwenye matokeo kuwa ndani yako.
Ndio.
Hata wachawi, hata washirikina, hata waganga kienyeji hawafanyi vitu bila ndani yao kuwepo yule aliyewafanya wafanye vile vitu.
Ndio. Naam Apostle. Ndio Apostle. Ndio. Ndio. Jesus.
Na ndio maana kila kwa mganga kienyeji anakuambia watu waite wazee, weka sadaka yako hapo chini, weka haraka haraka, ita wazee.
Jesus.
Wenyewe kwamba hata kupiga makofi, piga makofi mpaka ashuke.
Amen.
Inafuatana anatumia wazee gani?
Ndio.
Wengine misimu ya familia.
Amen.
Sema amen, sema amen, sema amen.
Amen. Amen. Amen.
Hata kawaida wazee utasikia anasema wazee, anasema kusubiri kwanza, wako mbali, subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza.
Ndio.
Wakija wazee wanaanza kuongea kwamba wewe uko moja, uko mbili. Kwa sababu gani? Wazee ameingia ndani yake, ndipo anaanza kuongea kuhusu maisha yako.
Ndio. Amina.
Ndivyo ilivyo kwa Mungu aliye hai.
Amen.
Hatuwezi kuhudumia watu, hatuwezi kuwaita watu, hatuwezi kufanya kazi yoyote bila Roho Mtakatifu mzee wa siku kuja ndani yetu.
Ndio. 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 Amina. Amen.
Sema amina kwa jina la Yesu.
Amina. Amina.
Nisikilize, utendaji kazi wa shetani na wa Mungu kanuni ni zile zile.
Amen. Ndio Apostle. Ndio. Amen.
Utofauti ni kwamba shetani ni nguvu za giza na Mungu ni nguvu za nuru.
Ndio. Yes. Amina. Ndio.
Sema amen.
Amen. Amen.
Nisikilize vizuri, kanuni zilizoko ndani ya madhabahu za giza na kanuni ziko ndani ya madhabahu ya Mungu, utofauti wake ni mdogo.
Ndio. Naam Apostle. Naam Apostle. Amen.
Utaona utofauti wake ni pale makuhani ambao wanauonyesha ule ufalme, wanaoishi wa ufalme.
Ndio. Yes. Yes.
Kwa shetani tuna waganga kienyeji, kwa Mungu tuna wachungaji, mitume, manabii, wainjilisti, walimu.
Ndio. Amina. Amen. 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 Amen.
Kwa shetani tunasoma nyota, waganga kienyeji, wachawi, wanga.
Ndio. Eh. Ndio. Ndio.
Kanuni yao sadaka wote ni Wanatoa, sema amen.
Ndio. Amina.
Wao wanatoa sadaka na sisi tunatoa sadaka. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Wao wana washirika na sisi tuna washirika. Wao na vyombo vya madhabahuni na sisi tuna vyombo vya madhabahuni.
Amina.
Utofauti wa vyombo, wao na matunguli, sisi tuna mimbari. Sema amen.
Amina.
Utofauti mkubwa ambao upo kati ya hizi roho ya Mungu na ya Lucifer ni kafara.
Ndio Apostle. Ndio. Amina.
Sema kafara.
Kafara.
Sema kafara.
Kafara.
Ukiona mganga anakupa dawa akwambia kaoge, ni msanii.
Ndio. Ndio. Amina Apostle.
Halo, anakudanganya mchana kweupe.
Amen. Kumbe. Jesus.
Hakuna matokeo bila kafara.
Jesus name.
Ndio maana kuna washirika ndani ya kanisa ambao ni wa kawaida.
Ndio. Ndio.
Sema amen. Ni washirika wale wa mradi tuende, wanasema sisi ni Wakristo, Wakristo jina.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Vile vile kuna washirikina jina.
Ndio. Jesus.
Umenipita vizuri?
Amina Apostle.
Umenielewa vizuri?
Amen.
Wakristo jina ni wapi? Ni wale ambao hawajapokea nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo inasababisha matokeo chanya ndani yao.
Jesus. Amina.
Watu wa fungu la kumi, watu wa dhabihu, watu wa shukrani, watu wa sadaka kujiinua, kila aina ya kile ambacho Mungu anawekeza wanafanya.
Ndio. Ndio.
Hao ndio washirika ambao wana nguvu ndani ya kanisa.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Lakini kuna washirika jina ndani ya kanisa, wao hawana haja ya sadaka. Wakaambia Yesu alimaliza yote msalabani.
Kweli baba.
Hawana haja ya dhabihu, hawana haja ya fungu la kumi.
Kweli hapo. Kweli baba.
Na ndio maana wengi mnamwabudu Mungu bila kuona nguvu ya Roho Mungu, kwa sababu mlikosa Roho Mtakatifu, mmeshindwa kuongoza ni kitu gani mkifanye ili kilete matokeo chanya ndani ya maisha yenu.
Jesus. Amina boss. Ndio. Amina.
Kwenye nguvu za giza kuna wale washirikina jina.
Ndio. Jesus.
Sema amen.
Amen.
Yeye akienda kwa mganga akamwambia nipe dawa ya kuoga tu.
Jesus.
Mganga akamwambia nimetoa sadaka. Akamwambia sadaka gani? Sadaka labda kuku. Akamwambia sawa, kuku nitanunua. Anunua kuku.
Jesus.
Kuku haiwezi kutengeneza matokeo. Anakuvuta karibu ili uwe mfuasi mzuri, uwe mshirika mzuri, kwa sababu kule kafara haijatolewa, bado inahitajika.
Amen. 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 Jesus. Ndio.
Kafara na sadaka ndivyo vinatengeneza nguvu ya madhabahu.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Kinachotengeneza nguvu ya madhabahu ni ile kafara ya Yesu. Yesu kufa msalabani, kufa na kuzikwa, siku ya tatu kufufuka, anaenda kupaa juu mbinguni, ametuahidia msaidizi ili aje akae na sisi, atutie nguvu ya utendaji kazi.
Amina. Amen. Amina.